Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya Mito ya Baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa Mito ya Baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa,
Mito ya Baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo,
Mito ya Baraka.
Masanja anapatikana,
Mimi huyo. Mito ya Baraka.
Waambieni na wengine
waje, Mito ya Baraka.
Mbingu ni mbingu ya wanawake, mbingu ni mbingu ya wanaume. Roho ni roho wa wanawake, roho ni roho wa wanaume. Huduma ni huduma ya wanawake, huduma ni huduma ya wanaume. Hakuna roho wa wanawake peke yao wala roho wa wanaume peke yao. Nimeguswa sana hapo kwamba atamiminwa kwa vijana, kwa mabinti, kwa wababa, kwa wamama. Roho yake, Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Na ndio maana katika Yohana 4 mstari wa 20 na mpaka 24 anasema Mungu ni roho na wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Zile nafsi tatu ni mpango wa Mungu. Mwanadamu ana roho, ana mwili na nafsi. Kwa Mungu yuko Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote wao. Wakati tunasoma tukiwa watoto wadogo, tulikuwa tunasoma wakati mwingine hata kwenye masomo yetu ya sayansi, hata utakuta hata mdudu sijui nani ana sehemu tatu. Yaani ule utatu ni makusudi ya Mungu. Ule utatu ni mpango wa Mungu. Huwezi kumwabudu Mungu katika umoja, katika moja tu, ni katika utatu mtakatifu. Lazima muabudu kwa Yesu. Mungu ni mmoja, anatenda kazi katika nafsi tatu. Wakati anatuumba alisimama kama Baba. Baba ni muumbaji, kuonyesha kwamba yeye ni aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyokuwepo. Yeye ni Baba, anaitwa Mungu Baba, ni yule. Baada ya kutuumba, makosa tuliyoyatenda pale Eden kupitia baba yetu Adam, Mungu akatenga watu wote na uso wa Mungu, wakatengwa na uso wa Mungu. Mungu akamtoa mwanadamu akamtenga na uso wake, akamweka mbali. Lakini Mungu haikuwa mpango wake kumtenga mwanadamu awe mbali naye. Baadaye bado Mungu akaanza kumtafuta mwanadamu yeye mwenyewe, akasema ni mtume nani naye ni nani aende akamwokoe? Ni mtume nani naye ni nani aende akawaokoe? Nani ni mtume? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka kesho sauti bado inazungumza, anatafuta mtu wa kutumwa. Hapawezi kukaa hivi hivi mpaka watu waende kuhubiri Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako mpaka kesho Mungu anawatafuta watu wakahubiri Injili. Agizo la askofu ni agizo sahihi. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haiwezi kukaa hivi hivi kimya. Haiwezi kunyamaza kimya hivi hivi ikaishia. Lazima watu watoke waende. Ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Unapoenda kuhubiri Injili unaenda kwa ajili ya mbingu, kwa ajili ya Mungu Baba, kwa ajili ya Mungu Mwana na kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Unapotii Injili unatii mbingu inavyotaka kufanya. Unapoheshimu Injili unaheshimu mbingu takatifu. Hata nani asisimame na wewe, lakini mbingu itasimama na wewe unapohubiri Injili. Sema amen. Na ndio maana Biblia inasema Injili ni uweza wa Mungu, sio uweza wa mwanadamu. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Kwa hiyo unapotembea na Injili unatembea na uweza wa Mungu. Unapofanya kazi ya Injili unafanya kazi na uweza wa Mungu. Unapoishi na Injili unaishi na uweza wa Mungu katika maisha yako. Hakuna awezaye kushindana na wewe tena. Ila kama hauhubiri Injili.
Naona hili neno akafikiria sana sana, mtu atakaye kwenda kumleta mmoja kati ya watu, kumtoa dhambini akamleta kwa Yesu, hata kama yeye mwenyewe alikuwa yuko kwenye dhambi, Mungu anafuta kabisa, anaondoa hata zile dhambi. Vile viwango vya kumtoa mtu mwingine kwenye dhambi, wewe ushatoka tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile nguvu ya wewe kumtoa mwingine dhambini aondoke, wewe ulishahama zamani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unga mkono kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani wewe fanya hivi, utashangaa haki unayohesabiwa na Mungu ni kubwa mno. Ni kubwa mno. Yaani na hakuna raha kama kufanya kazi ya kumtoa mtu dhambini. Wewe kajaribu kidogo tu. Huu mwaka kila mtu awe na watu atakaokuwa amewatoa dhambini kule na kuwaleta kwa Yesu. Na hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Utaona kitu kitakachotendeka katika maisha. Utaona ile raha. Kumkonvinsi mtu atoke dhambini aje kwa Yesu, yani ni raha. Wakati tumeokoka, miaka ile naokoka, tukakuta watu wengine waliookoka wametutangulia. Lakini yuko mmoja ambaye niliwahi kumkuta kanisani, alikuwa hajaokoka. Ila yeye alikuwa analeta watu sana kwa Yesu. Alikuwa hajaokoka. Alikuwa anaitwa Obadia bwana. Huyu mtu alikuwa ananibariki sana. Anakaa atamshuhudia mtu, atamuelezea, atamsaidia, lakini hajaokoka. Atajitahidi, ila alikuwa anaogopa kuongoza sala ya toba. Akifikia kipengele cha sala toba, anamshika mkono, twende nikupeleke pale Kinondoni kanisani. Anamleta, ametuletea watu zaidi ya 30. Yeye hajaokoka, yuko nje, lakini analeta watu kwa Yesu. Sisi tukasema, Mungu, kama huyu ataingia jehanamu, basi wewe sio Mungu tena. Huyu mtu analeta watu kwa Yesu, hajaokoka yeye. Yeye analeta watu kwa Yesu, wanaokoka, wanatubu, watu wa design zote, wa taaluma zote, wa namna zote, kwani ana kipaji kizuri cha kuongea. Au kuchukua muda, Mungu akamuokoa na yeye. Mpe Bwana makofi. Lakini unajua huyu mtu aliokoka kwa muujiza wa ajabu sana. Aliokoka kwa muujiza wa ajabu sana. Muujiza wake, alikuwa na kesi katika shirika fulani nchini. Miongoni mwa mashirika haya, kesi ilikuwa kubwa kwa sababu alikuwa anafanyia huko. Kesi ikawa inaendelea, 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 yeye analeta watu kwa Yesu. Hajaokoka.
La Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Obadia akatoka, yani hatukusikia tena kwamba alilazwa au alitumia tena vidonge, hakutumia tena hata kidonge chochote. TB ikawa mwisho, njaa ikawa mwisho, gereza likawa mwisho, jela ikawa mwisho. Tukawa naye leo ni mlokole wa nguvu sana, ni mtumishi wa Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Mungu ana namna yake nyingi sana. Ukimtumikia ana vitu vingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu nirudi kwenye ile target yenyewe. Nilikuwa nasoma pale katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10 ule, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza hata mafumbo ya Mungu, huchunguza mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Ona hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kufunua na kuchunguza chochote kilichoko. Kuna mambo yanakusumbua, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuchunguza na kufunua na kuweka wazi. Roho Mtakatifu anaweza kukuhakikishia kesi iliyoko mbele yako utashinda, utashindwa. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukuambia majaribu uliyo nayo yatakushinda au utayashinda. Huwa anafunua, anachunguza. Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na nguvu ya Mungu ya viwango vya juu sana visivyo vya kawaida. Unaweza ukaona mambo wasiyoyaona wenzako. Unaweza ukafahamu kule unapokwenda nini kitakwenda kutokea mbele yako unapokwenda. Anachunguza mambo yote, anafunua mambo yote. Unaweza kugundua hata mchumba uliye naye si mchumba sahihi, ni tapeli tu aliyekuchumbia. Unaweza ukagundua kwamba hapa nilipoingia sio mahali pake, lakini bila Roho Mtakatifu tutaingia tu, tutachumbiwa tu, tutachumbiana, tutafanya mambo ya ajabu, kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu anayetuongoza na kutusaidia. Najua ndoa ni mfano wa jambo la milele kwa sehemu fulani. Sababu inasema mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sasa kama umeingia kwenye mkenge, umeingia vibaya, ukuwa na Roho Mtakatifu kukuongoza, ukiingia hapo ni mpaka kufa kwenye hayo mateso, mpaka kufa. Kama umeingia kwenye kibano cha mke mbaya au mume mbaya, utaingia mpaka kufa, unateseka, umebana, umetaitiwa. Maana mara nyingi wengi utakuta kwamba mi bwana, ngoja tu nitajifanya kwa namna yote, nioe au niolewe. Atajificha mtu kwa namna hiyo. Bila Roho Mtakatifu huwezi kutambua wala kuelewa. Na mkishaoana najua hakuna kuachana, sisi walokole. Ishaandikwa mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa yuko tayari kufanya vurugu zozote, yuko tayari kufanya mikwara yoyote, kukuletea chochote kibaya, kwa sababu ulishaingia tayari kwenye agano. Hauna namna, hauna jinsi ya kutoka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Wengine aliyetusaidia Roho Mtakatifu tunafaidi kwenye ndoa zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuna majuto, hakuna mashaka. Roho Mtakatifu alikuwa msaada tangu ujana wetu, tunatembea naye, tunamwamini, anatuambia kabisa hiki ni sawa, hiki sio sawa. Sijui kama niliwahi kushuhudia. Unajua mimi kabla ya kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu nilikuwa natumia macho, hata kutaka kuchumbia nilitaka kutumia macho, sio Roho Mtakatifu. Nikawa naangalia, unajua nikiwa kama kiongozi wa vijana, nilikuwa na vijana zaidi ya 120 wananizunguka. Walikuwa ni madada 120 na mimi ni kijana. Madada wazuri zaidi ya 120 pale nilipo. Kila mmoja, kaka fulani, kaka fulani, kaka, nikajiona kama mimi ndio mwenyewe nimepata, nimefika.
Yale maji. Yaani unajisikia kama umekula chakula kikubwa cha kutisha. Na hatujawahi kufunga. Siku 21. Omba, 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 omba. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, huyo unayetaka kumchumbia si mwenyewe. Ukimchumbia tu hautanitumikia milele. Nilisikia hautanitumikia milele. Yaani nasikia sauti ya Roho Mtakatifu anasema, moyo mpaka ukaanza kupiga hivi, nasikia sauti hautanitumikia milele. Roho Mtakatifu anafunua hata mafumbo. Roho Mtakatifu hata mambo yaliyojificha anafunua, anaweka wazi. Yaani unaweza ukajua mbivu na mbichi. Hapa kuna usahihi, hakuna usahihi. Hapa kazini ni salama, sio salama. Hata kama kuna mbinu mbovu chafu utajua. Hata kama kuna mitego mibaya utajua. Anafunua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafunua mambo yote, hata mafumbo ya Mungu. Akaniambia hautanitumikia milele. Moyo wangu ukakasirika kwa sababu nilikuwa nimeshafika mbali, mawazo yangu kumpenda yule dada, nishafika mbali. Nikakasirika na mimi sikumwambia mtu, lakini nikakasirika. Sasa basi Mungu, kama ndio hivyo, mimi siko tayari kuoa. Kama ulinilinda sijaoa, hata bila kuoa utanilinda, niache. Nikasusa hata maombi nikaacha, karibu miezi miwili mitatu sikuomba tena, wala sikuendelea. Baadaye kwa sababu yule Roho wa Mungu, unajua unapoomba maombi, askofu, mtu anapoomba maombi, maombi anapoyaomba, maombi kunakuwa na akaunti ya maombi ndani ya maisha ya mtu, akiwa muombaji asiyekoma, asiyechoka, asiyeacha, asiyesimama, asiyetulia, kunakuwa na akaunti inatunzwa ya maombi. Usije ukafikiri maombi yote yanatumika dakika hiyo hiyo yanapotea. Hapana. Wewe ukiambiwa njoo tufunge wiki hii, njoo, njoo tufunge wiki hii, njoo, njoo tufunge wiki hii, njoo, tufunge wiki hii, njoo, tufunge wiki hii, njoo. Kila wiki wewe njoo. Yale maombi yanajirundika mahali. Kama vile unavyoona mtu ni tajiri ana akaunti ya pesa, lakini humu ndani wako watu matajiri kuliko wenye pesa, wana akaunti ya maombi ambayo ni usalama sana kwao katika maisha. Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani itakuwa wewe sasa ni maskini wa kutupwa. Wewe ni akaunti ya pesa huna, akaunti ya maombi huna. Sasa tukuweke sehemu gani? Tukufiche wapi? Huna akaunti ya maombi, huna akaunti ya pesa. Sijui tukuweke wapi? Huna akaunti ya pesa itakuja kukaa, lakini akaunti ya maombi uwe nayo. Mara nyingi huwa nazungumza hiyo habari, akaunti ya maombi. Au watu wenye akaunti ya maombi ndio hata akiwa amelala Muhimbili hospitali au wapi, hali yake ni mbaya ICU, yeye ndiye anayewatia moyo wanayekuja kumuona. Wanakuja kumuona wanasikitika kwa nini amelala, lakini yeye ndiye anawatia moyo. Anawaambia jipeni moyo, mimi sina wasiwasi, amani ninayo. Yuko kitandani, wale wanafadhaika, yeye hafadhaiki, ana akaunti ya maombi inamtunza. Yuko kitandani amelala, lakini akaunti ya maombi inafanya kazi. Lakini wasio na akaunti ya maombi wanatusumbua sana. Hata akilazwa hospitali utakuta na maneno mawili tu, ni mawili tu utamsikia. La kwanza utasikia yala, ya pili nakufa. Yaani maneno mawili utasikia yala we, nakufa we. Ndio maneno ya mtu asiye na akaunti ya maombi. Usemi wako ule wa kwanza nakubaliana na wanaoendelea kumtumikia Mungu, kuja kwa Bwana saa zote, hata uzima wao unaongezwa. Mpe Bwana makofi.
Aende zake. Uwe mwombaji, uwe mtu ambaye anamtegemea Roho Mtakatifu. Utakuwa na akaunti ya maombi hata wakati wa dhiki. Pesa una, lakini una amani na furaha. Umeishiwa, una amani na furaha. Kuna vita, una amani na furaha. Umezingirwa na mambo magumu, amani ipo moyoni mwako. Watu wanakimbia kimbia hivyo kwenye nchi, kwenye taifa, wanasema sijui kiko hivi, kiko hivi. Wewe usemi, unasema Bwana yu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani yako kwa Mungu bado ni kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanasema vibaya juu ya uchumi, wanasema vibaya juu ya hivi, wewe utazungumza hiyo habari. Unasema Mungu yuko upande wetu. Unasema Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Mungu tu anaweza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akanisaidia. Baadaye, kwa sababu nilikuwa na muombaji na nini, najua unafuatilia hiyo habari. Nimalizie kwa kusema hivi kwenye hiyo point. Nilichokifanya, nikatulia, nikaingia tena kwenye maombi kumwomba Mungu. Mungu ndiye akaniletea kabinti kadogo kadogo, kabinti ambako yani kabisa sura yake ni keusi sana, kabinti ambako kalikuwa ni kama kashamba shamba vile, kametoka tu kuingia huko kutoka mikoani, akakueleweka kabisa. Nikasikia huyu ndiye ninayempa, ndiye mke wangu. Yaani picha inakuja ya wakati ule, hakuna mtu ambaye anaweza kuchagua mchumba kama namna hiyo, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyenichagulia. Sema amen. Akili yangu ilipomtazama, niliposikia ile sauti ya Roho Mtakatifu kwamba ndiye, nikasema hapana. Nikasema Mungu labda urudie tena kuzungumza habari nyingine, hii haifai. Nikasema hapana, siko tayari, siwezi kabisa. Roho Mtakatifu akasema mimi siko tayari, hiyo sikubali. Yaani miongoni mwa wale tena kageni tu kamekuja hata miezi miwili mitatu akajamaliza. Sema huyu ndio nimemleta kwa ajili yako. Lakini bado nilipewa nguvu ya kuingia kwenye maombi. Roho Mtakatifu akaubadili moyo wangu, wakati naomba akaubadili, akaweka upendo ambao hajawahi kutokea ndani ya moyo wangu. Nguvu ya upendo ya kumpenda yule mdada, kumpenda ambavyo sijawahi kupenda mtu mwingine yoyote kwa jinsi. Nikasahau rangi, nikasahau umbile, nikasahau shamba, nikasahau chochote, moyo wangu ukampenda yeye. Roho Mtakatifu akanichagulia mke ambaye nina mke wa uhakika niliye naye, na yeye ni mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mshike mkono mwenzako, mwambie mheshimu Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mheshimu Roho Mtakatifu. Sijajuta na sitajuta. Hutajuta ukimtegemea Roho Mtakatifu, hutajuta. Hutajuta kabisa kijana, hutajuta mama, hutajuta dada. Roho Mtakatifu ndiye kiboko cha yote. Anachunguza
Kesho ni yako wewe, kesho ni yako baba.
Kesho ni yako baba, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
Ay, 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 ay. Usirudi nyuma mama, oh, kesho ni yako wewe,
Kesho ni yako, kesho ni yako mama, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
kesho ni yako wewe. Songa mbele kaka, jua kesho ni yako wewe,
Kesho ni yako, kesho ni yako kaka, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
kesho ni yako wewe. Oh, kaza mwendo dada, jua kesho ni yako
Kesho ni yako,